على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أحبتي في الله، عدنا من جديد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما عند مسلم، قال عليه الصلاة والسلام: يمد يديه إلى السماء، يا رب يا رب، ومطعمه حرام، ومشربه حرام، وملبسه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قال الإمام ابن عثيمين رحمة الله عليه: إن أكل الحرام من أسباب رد الدعاء وإن توفرت أسباب الإجابة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: فأنى يستجاب لذلك. ثم قال رحمة الله عليه: هذا مع أن أكل الحرام والعياذ بالله سبب لانصراف الإنسان عن القيام بواجب الدين، لأن البدن يكون متغذيا على شيء فاسد، والمتغذي على فاسد سيؤثر عليه هذا الغذاء، والله المستعان. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 38, tukiwa tunaendelea kuibainisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kutoka kwa Abu Huraira, na asli hadithi utaipata kwa Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainisha yule bwana ambaye kwamba anayesafiri safari ya mbali, akainua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuita Mola wake, ya Rabbi ya Rabbi. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukimwangalia bwana huyo, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, amelelewa na pato la haramu, vipi atajibiwa dua yake? Katika hili asema mwanachuoni Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, tahadhari sana kutokumana na kula cha haramu. Kwa hakika kule kutumia lolote la haramu ni sababu kubwa kabisa yenye kufanya dua irudishwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawaje itapatikaniwa ndani yake asbabu kadha wa kadha zenye kufanya dua iwe yenye kujibiwa. Asema tena mwanachuoni Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, pamoja na kuwa hili la mtu kujihusisha na lolote la haramu ni sababu kubwa kabisa yenye kumfanya yeye awe atakuwa mbali kabisa na taa yoyote ambayo kwamba alikuwa ameizoea, iwe itamuelea nzito, kwa sababu ile haramu ambayo kwamba amejihusisha ndani yake inamfanya yeye anakuwa mzito katika kuitekeleza taa ambayo kwamba alikuwa akiifanya kwa miaka na miaka. Kwa nini awe atakuwa mzito katika kuifanya taa? Ni kwa kuwa lile la haramu ambalo kwamba alojihusisha ndani yake linamfungafunga yeye, na hatimaye anakuwa ni mahrum, anaharamishiwa kulifanya lile ambalo kwamba alikuwa akilifanya siku zote kutokamana na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kutokamana na suala zima lenye kufungamana na haramu.
نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Hakika yake ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.